Sawa. Hello. Yes. Hello. Hello.
Pengine ni jaribu katika ndoa yako, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu, hakuna linaloshindikana kwake Mungu, hakuna linaloshindikana kwake, hakuna linaloshindikana kwake Mungu, hakuna linaloshindikana kwake. Aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakushinda. Huyu Mungu wa mbinguni jamani, Mungu ni Mungu tu. Huyu Mungu wa Eliya atabaki kuwa Mungu tu. Maishani mwako mama yangu wewe, Mungu ni Mungu tu. Mahali pote unapotembea baba yangu, atabaki kuwa Mungu. Wanadamu wamekusemea maneno kwamba hautaweza katika jaribu lako.
Asanteni, asante sana DJ. Asante. Usiku wa pekee ni usiku wa maajabu, usiku ambao tunaenda kupongeza mzee wetu, baba yetu, kipenzi chetu Mr. Kaniki na mke wake. Lakini kwa sasa DJ Ansi, naomba aniwalete vijana ambao wanasafisha njia na kuhakikisha usalama wa ukumbi wetu uko vizuri. Tafadhali DJ, leta wasafisha njia kwanza. Twende, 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 twende DJ Ansi. Cheza.
Muda wote vurumai.
Oho. Hao wanasafisha.
Nyamaza kimya, siongei. Baraka hizi nilizo nazo wanaulizana ni kwa nini sitafanikiwa.
Hapo hapo
Alisema sitafanikiwa.
hapo
Wajibu wewe hayo maswali yao, wajibu wewe.
Safi jamaa tunaongea. Eh? Eh. Wanakupigia mdoni sio Uko wapi nipige? Niko nakupigia mdoli ndio uko wapi nije?
Wanajua leo. Mbona umenuna wewe mzee Kaniki? Twende. Mwangalia mama yangu hapo. Twende. Aha. Twende. Wajibu wewe. Twende. Imekuwaje? Wanashangaa tu. Naomba mgeuke hivi. Mwageukie wote. Aha.
Wanaulizana ni kwa nini amejenga nyumba.
Eh.
Mbona tunajua ukoo ni ukoo wa
Twende. Twende. Kamata. Kamata. Wapiga picha wengine wote naomba mrudi. Tumemlipa Mr. LOYO hapa kwa ajili ya kuchukua tukio hili. Naomba mrudi tafadhali, piga kwa mbali kama simu yako haichukui kwa mbali. Wale wenye tekno kama mimi wengine naomba tusubiri. Aha, wakati huo pia vijana wangu ambao mlikuwa mnasafisha njia. Jamani, seme nisiseme? Mama sogea hapa. Msimamizi sogea upande wa pili. Kapo moja tamu kabisa. Wapiga picha naomba muwapige picha moja tamu. Baba sogea kidogo, sogea kidogo. Ehe, safi kabisa. Huyu mwenye hii taa angesogea hivi kidogo tupate vizuri. Tusimame ukumbi mzima. Naomba tusimame kwanza. Kila aliyekuja na furaha, aliyekuja kwa kuamini leo. Twende.
Ya mapenzi mama,
Hey! Unamwangalia na jirani yako anacheza. Twende. Cheza. Twende. Nainua mkono mama. Hey, twende. Hey. Ah. Twende. Asiyecheza muangalie. DJ, DJ, asante. Kamati ya maandalizi. Twende. Aha. Hapo sasa. Aha. DJ, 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 huo wimbo. Ehe. Ehe. Twende, twende, twende. Asanteni, naomba mrudi. DJ, DJ. Wakati unaendelea. Aha. Twende, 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 Asante DJ. Mwanakamati wa mwisho. Twende, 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 twende. Asante DJ. Mwanakamati aliyekuwa anawahi sana kwenye vikao asogee. Hey, ehe, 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 ehe. Aha, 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 aha. Asanteni, mnarudi namna hiyo. Twende, twende, twende. Mungu, asante sana. Nilipokusanya michango nilikuwa sijajikopesha kupeleka kwenye kausha damu. Naomba unijalie na shughuli nyingine niwe mwaminifu kama shughuli hii. E Mungu nisaidie. Asante mwenyekiti wa kamati, sogea. Twende, twende, twende. Ehe, aha, aha, ehe, twende, twende. Aha. Asante DJ.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijatoa tamko la kufungua kikao, napenda kuwashukuru sana wadau wetu ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Tuliomba michango yenu tuje tushirikiane na ndugu Kaniki, na mliitika na mmeitika kwa wingi mno, kwa wingi huu unaoonekana. Tumefarijika sana, na hata Kaniki anajua kama hapa ana ndugu zake ambao wameitika. Kamati yetu haikuwa ya muda mrefu, nafikiri ingekuwa kamati ya muda mrefu huu ukumbi usingetosha. Wadau wetu tumejitahidi, wanakamati kama tulivyo. Naona mazuri yapo, mtakunywa, mtakula bila tatizo. Ikiwa na mapungufu ni mambo ya kibinadamu na hali halisi ya michango ambayo tulikuwa tumechangia. Rafiki yangu Kaniki, leo nimefurahi sana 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 kuliko siku zote. Tulikuwa tunasema bado mmoja, bado mmoja ulikuwa wewe. Leo maliza kona. Nashukuru sana kwa kumuoa Mama Simo. Leo Mama Simo mke wako. Lakini kwa hiyo nakushukuru sana rafiki yangu kwa maamuzi mazuri ambayo umeamua. Kutokana na tulikuwa wengi, lakini kwa matatizo mbalimbali hatuwezi kuwalaumu, hawakukataa, lakini nafasi ziliwabana. Tulikuwa na kamati. Niseme tu niwashukuru wanakamati wenzangu kwa ushirikiano uliouonyesha. Tuko pamoja, mambo mazuri yatakuja. Kwa haya machache niseme kikao hiki nimekifungua. Asante sana.
DJ. Baba umesema umefungua nini?
Kwa nafasi nilionayo kwenye mambo mengine niko kwenye siasa sana. Hapa nilikuwa nafikiri kikao. Jamani, nimefungua sherehe ya harusi ya ndugu Joseph Kaniki. Asante sana.
Makofi mengi mengi kwake Mzee Niga. Tena niwaambie jambo moja. Nilikuwa na wasiwasi sana asije akasema CCM oye. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitambulishe kama twende. Aha, aha. Asante. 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 Katibu msaidizi kama alikuwepo anaweza akasogea hapo mbele, twende.
Mpaka leo tumebaki katikati, rafiki
Asante. Mwenyekiti kamati ya vinywaji na aha, ehe, aha.
kwa kukosa ongezeko kama yule wa
Tingisha kama imekwisha. Asante. Asante. Kamati ya mwende waone. Asante sana. Kamati wa kamati hii. Naomba usogee hapo mbele twende.
Asaji aji aji jibu na aji ya maji aji aji
Mama yangu binti wa ukweli MC Nono. Nono, punga mikono hapo ulipo na kuona. Wapi hapo mbele. Twende. Asante sana. Asante DJ. Naomba tupate picha ya pamoja ya kamati. Wengine waje nyuma yao.
Twende. Wow! Twende safi kabisa MC Nono. Asante sana. Naomba ipandishe pale juu mezani champagne yako. Tafadhali mami wa ukweli, naomba urudi nayo kule mezani kwako, tutaendelea nayo baadaye. Asante. Mgeukie mkeo pia. Mgeukie mke wako. Wow. Yaani ile kama striker refu lile linapofanya wow. Aruki, twende. Sasa tunataka turudie tena. Mzee Kaniki mgeukie mama. Ah. Mama kabla sijamwambia amegeuka. Jamani mambo leo. Hey, hey. Kazi kweli kweli mama Simo. Hey, shughuli ya leo bwana, unajua ni shughuli hatari. Mama Simo, bibi ya kwa juu kidogo hivi. Nitahesabu moja, ikifika tatu unagonga chwa na baba hapo. Moja, mbili, aya twende mama. Wow, DJ twende. Asante. Haya. Mama mkubwa na baba mkubwa, naomba msogee hapa mbele. Na nyinyi nataka mjikumbushe kidogo. Siku ile ana ilikuwa kuwaje? Twende mama, nahesabu moja, ikifika tatu na unagonga chwa. Moja, mbili, twende mama. Wow! Safi kabisa. Asante. Naomba mrudi pale. Watu wengine hapa mlipo, naomba niwaalike watu wote.
Na mwanadamu mwenye kinywa hawezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kenda nasema yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono itainua. Ili uchungu uishe, ukiendelea unawapa kichwa nao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa zoezi. Oh, acha waongee.
Kaniki, bwana harusi, una kazi moja ngumu ingawa ni nyepesi. Tunatamani sasa umtambulishe rasmi mke wako kipenzi kwa majina yake mazuri mazuri yote matamu, ili kila mmoja
Mambo, huyo anaitwa Regina Simon Mkumba. Kwa maana mimi nimecheza sana sana Tanzania hii bado kama mikoa miwili kutikisa mambo, lakini nikaamua nichague mzigo huu. Tena asante sana. Chicha tayari huyu. Wajina wangu anaitwa Kevin Michael. Kwa maana mimi huyu ni mwanangu wa kumzaa, maana yake mimi naitwa Michael Kaniki. Huyu ni Kevin Michael. Nimemchagua mwanangu awe msimamizi wangu. Kwa maana mwalimu teacher, mwalimu Kiswahili, teacher Kiingereza, vile vyote anavyo. Mimi hapa nina familia nyingi imekuja kutoka Msumbiji, Dar es Salaam, nina watoto wajukuu zangu. Kwa hivyo wale wahusika wa kwangu mimi, naomba muinue mikono juu. Ninyi mliotoka Msumbiji, estou dizer assim, tem que mostrar dedo em cima.
kama wewe. Amesema amebakisha mikoa miwili tu Tanzania, amezunguka. Ndege imetua hapa.
Mambo wakubwa, shikamoni, wadogo, habari zenu? Nashukuru na karibu.
Na Michael Kaniki na Makuta.
Toka bwana. Toka jina la uvunguni.
Nimeolewa lakini hapa nimefika Kigoma mwisho wa reli.
Asante mama.
Nageuka upande wa pili, msimamizi wangu nashukuru anaitwa Victoria Musa, yani mama yangu mzazi huyu Victoria Majakwenda. Kwa hiyo huyu mimi mamangu mzazi kutoka Nangungu.
Uko umesalimia mtoto, kuna salimia mama.
Na karibuni na hapa pana familia yangu kibao, kuna kaka zangu, watoto wangu, ndugu zangu, dada zangu, shangazi zangu, vijukuu, wifi zangu, wote nasema karibuni na munipungie mikono.
Tukatie keki, twende. Ehe, twende. Aha, ehe, twende. Wewe
Ewe Bwana wangu, wajibu wewe. Mungu wangu wa mbinguni, wajibu wewe.
DJ studio, keki si kwenye birthday, kwenye mambo mengine, kwenye msiba huwezi kukutana na keki. Sasa keki hii nyanyua hadi hapo juu. Mzee Kaniki na mama Kaniki, mpaka sasa mna watoto wangapi? Ngoja msikate. Mna watoto wangapi? Mzee Kaniki, mna watoto wanane, watano, wanane, 20 hapo kwa makofi kwake. Alisema yeye bado nguvu ipo. Kata keki mama, kata keki, kateni keki. Zueni. Zueni. Asanteni. Mama msimamizi, saidia kukata vipande vidogo vinne tu vya kulishana nyie. Inatosha mzee Kaniki na baba Kaniki. Sasa DJ endelea. DJ endelea.
Siwezi kumjibu kila mtu anayenisema kwa mabaya, siwezi kumjibu kila mtu anayenizushia uongo. Mbona hata uzuri hana, amepataje mume? Wanaulizana ni kwa nini nyumba, tunajua.
Aha. Twende. Sogea hapo. Sogea hapa mbele tupate picha ya ukumbusho ili muweze kulishana keki, ikawe ukumbusho mkubwa sana katika maisha yenu, siku zote za maisha yenu, kupitia siku ya leo na katika ukumbi wetu. Wasimamizi, naomba tumsogee hivi pembeni, na nyewe mna zamu yenu. Naomba mgeukiane baba na mama. Yes. Mzee Kaniki, kwa pozi la aina yake, wewe ndio ulienda kwa wazee wa huyu mama ukamwambia huyu ndiye niliyemchagua, hakuna mwingine kama huyu, na namna alivyopendeza, na mama yetu hana makovu, hana mbambamba, na mama anakupenda, na hatimaye kapiga goti leo kukwambia wewe ndiye mume wangu wa kweli, nitakutii, nitakuheshimu, nitakupenda katika shida, raha, ugonjwa na kila kitu. Baba, lisha keki mama yangu namna hiyo. Twende DJ. Sasa asante sana mama, mlishe baba keki. Twende, twende, mlishe keki baba. Mwana logoti hilo. Asante baba, muinue mama, mshike mikono, muinue, muinue mama. Leo jamani, uposi umeanza upya. Wow, mama naye akasema ngoja nikuchumu. Asante. Wasimamizi, naomba nanyi mchukue kipande cha keki. DJ twende.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka
Twende, twende. Lishaneni keki.
nimetoka mbali, toka mbali, toka
Aha. Oho. Ehe.
mbali.
Mama huyo anamlisha baba.
Mungu wa
Wow. Baba mlishe mama na wewe.
Asante. Naomba turudi. Mzee Kaniki ndio utakabidhi hiyo keki pale kwenye ile meza.
Mr. Nyuki. Heri mwanamume umepata mke mwema, maana umepewa umempata
Pokeeni wote, pokeeni wote. Pokea, pokea.
Mungu akasema, si vyema mtu huyu kaa peke yake, nitamleta wakufa.
Twende.
Maana umepewa baraka zake Mungu. Heri mwanamke umepata mume mwema, maana umepewa baraka zake Mungu, umempata.
Naomba mnyanyuke mpokee wageni.
Harusi ni furaha kati ya mume na mke wakikubaliana mbele ya wazazi na mbele zake Mungu.
Pokeeni wote, wote.
Naomba turudi. Mwenyekiti wa kamati. Asante DJ. Wakati huo Mr. Alusa, chukua na ile keki nyingine itaenda kwenye chakula. Naomba ipokee.
Ni leo, acha tu niwaweke wazi, mubaki na mishangazi, nataka kuyaeleza.
Asante. Endelea, endelea DJ, endelea. Asante.
Ikuza tena
Chini
kakupe siku zako za
Asante. Asante DJ.
Kuishi kwa amani kusiwe na kututukae. Baba na mama waliniusia mpenzi wa kweli asiyejali kipato. Baba na mama waliniusia mpenzi wa kweli asiyejali kipato. Anavumilia siku nikikosa unipa pole mumewe niliye naye anavumilia siku nikikosa unipa pole mumewe aliniusia simaika mwene unifungamana lakini nyako nangalimaika mwene lakini nyako nangalimaika mwene
Choka kabisa. Mashujaa, linda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Mwambie tena.
Poa kaka, kipenzi cha roho yangu, ahadi yetu haitaweza vunjika. Fika nyumbani kwa wazazi wangu. Usivunje ahadi ulioniahidi. Poa kaka, mimi ni bado msichana. Badilisha hayo tabia, kila kitu fanya.
Twende sea. Waambie hao. Twende. Yatakushinda twende. Twende. In the morning. Twende asi twende. Twende. Sisi wenyewe mabosi twende. Vijana mpo. Twende. Asi tunaenda kwa vijana sasa. Peter Mbambani, naomba kapu la zawadi. Naomba kapu la zawadi hapa mbele tafadhali. Kapu la zawadi popote lilipo, naomba tusogezee hapa mbele. Tuletee kapu la zawadi. Wakati huo maharusi, naomba mteremke hapa kwa ajili ya tukio la zawadi. DJ washushe maharusi wetu na wasimamizi. Karibuni, karibuni.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.
Twende, naomba mje mcheze kidogo maharusi hapa.
Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Aha, naomba mteremke.
Harusi maua
Ng'ari ng'ari wanapendeza. Baba mgeukie mama kidogo. Cheza na mama. Cheza kidogo na mama. Wasimamizi sogeleaneni kidogo. Wasimamizi sogeleaneni.
Kwetu ninyi
Twende mzee Kaniki.
leo na kesho.
Twende. Harusi maua ng'ari ng'ari yanapendeza. Twende.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Aha. Imba tena. Tabasamu nyingi na shela. Twende baba. Cheza na mama usiogope. Wow.
Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndiyo siku yetu
Twende. Muhimu twende. Ya
harusi. Siti, siti, baby.
Ehe.
Rahisi tufike leo
Waambie.
Kuanza kutoa zawadi, mtapita huku upande wa spika, mnaanzia huku ili picha ikae vizuri. Lakini pia jamaa, ndugu na marafiki ambao hatujaandikisha zile zawadi za vikundi, mtapita huku, mnaweka zawadi pale, mnarudi. Tafadhali naomba nianze na nyie, karibuni sana. DJ twende. Twende.
Kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyodhani, ndivyo ulivyo. Mawazo yako hayafanani na mawazo ya wanadamu, Baba, ndivyo ulivyo. Nani kama wewe, mwepesi wa kusamehe, ndivyo ulivyo.
Asi. Baada ya hao naomba niwaalike kwa wimbo unaofuata sasa, nawaleta ndugu jamaa marafiki upande wa mama harusi ambaye ni Mama Simo. Wote mlioko hapa ndani, ndugu zake, jamaa, marafiki wote, karibuni. DJ twende.
Ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru, eti kuna
Momo na kampani yako. DJ, twende twende twende.
Utukufu apewe nani? Ama si Bwana apewe nani? Sifa zote apewe nani? Kama si Jehova apewe nani? Anastahili heshima. Mungu anastahili heshima. Utukufu ni wake milele na milele. Utukufu ni wake Bwana. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah.
Mama Mzungu unajiandaa.
Lion of Judah, we praise you. We praise you. We praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We praise you. We praise you, Lord. Hallelujah. I have prayed for you. You are now healed. Don't give me praise. Praise be to God. Hallelujah. Hey. Oh. Almighty God, we praise you. Hallelujah. Hallelujah. Wonderful God, we praise you.
Asante. Asante omba tafadhali. Twende twende twende. Twende. Karibuni tafadhali. Karibuni.
Nasema kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu kimewapata. Walitabiri juu ya uchumba wako, miezi michache uchumba wako utavunjika. Kwa neema ya Mungu umefunga ndoa, hicho kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu kimewapata. Kucheka we baba
Husna Matongoni unaunganisha, twende DJ, twende. Husna, twende. Twende sasa. DJ Ansi. Ansi.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Wewe.
Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Tafadhali karibuni. Ah, twende.
Siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Mateso yako ni ya muda tu, Mungu akuandalia ushuhuda. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Daudi alikuwa mchunga kondoo, Kusalimia kwa heshima.
Mama Nyayo wajiandae.
Ataendesha gari. Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Asante. Asanteni. Mama Nyayo, maji ya kwenda na mwana tayari. Yes, wako tayari. Anayefaribuni. Familia Mzee Miga.
Shetani na mama mkwe wake, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka.
Asante. Mama Nyayo, nimekuambia zaidi ya mara tatu mpaka mzee Kaniki anakuja kulalamika unamharibia shughuli yake. Naomba utulie, wewe ni mzee, tulia pale, ukiitwa sogea tafadhali. Mama, naomba utulie basi. Wakiitwa hawa wewe upo. Tunajua una furaha kweli kweli, lakini mama naomba utulie. Naomba nimwalike mama namna hiyo, twende DJ. DJ wangu, DJ Ansi. Oh. Anza naye, sogea, utaendelea hapo, tunaitafuta. Twende, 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 twende. Twende, utaendelea naye.
Ewe Bwana wangu, wajibu wewe. Mungu wangu wa mbinguni, wajibu Siwezi kumjibu kila
Mama B Regina Kaniki, popote ulipojiandae.
siwezi kumjibu kila mtu anayenizushia uongo. Tazama, wanaulizana wao kwa wao, wanaulizana imekuwaje amefunga ndoa, watu waliwana amepataje mume, wanaulizana ni kwa nini amejenga nyumba, mbona tunajua ukoo wao ni ukoo wa kimasikini, imekuwaje amepata kazi, imekuwaje?
Aha, kumbe Mama Eliza eh? Ehe.
Wanaulizana imekuwaje ameponywa, na wao walijua nitakufa, sasa wanashangaa Mungu wangu.
Asanteni. Asanteni sana.
Yalipoza machungu na maneno ya walimwengu, kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima wangu fungu. Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda. Bado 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 bado
Mama Jeni karibu.
bado, mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni fumbo.
Mama Jeni njoo. Mama Jeni.
Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kibondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na umbo. Mpigieni na mabondo, akome kuroga na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka. Security agenda, siri agenda, security agenda, siri agenda. Never, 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 no. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na kilio. Oh, I am a fighter. It is better. I am a fighter. It is better. Nitapindua agenda. Nitaharibu agenda. Nitazifuta agenda. Nitaharibu, nitang'ang'ana, ng'ang'ana, usarenda. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Twende na mala. Picha bado, muda wa picha bado, bado, bado. Bado. Kuna watu watakuja kupiga picha bado. Naomba niwaalike watu wote ambao sijawataja peke yao peke yao. Naomba niwaite watu wote tutoe zawadi sasa. Wewe kama una zawadi sasa ni wakati wako wa kutoa zawadi. Naomba uje utoe zawadi. Tunaanzia upande huu, tunawapa mikono, tunaweka zawadi zetu hapa. Tafadhali watu wote, wa mwisho watakuwa kamati ya maandalizi. Watu wengine wote naomba mje. Mama Jeni tangulia, twende, twende, twende na kampani zako. DJ twende, twende, twende. Twende watu wote, watu wote. Watu wote.
Bado tupo bado niko naye, mpaka sasa nadunda naye, ndo yule wa naina baadaye, walisema sitadumu naye, ona vichwa chini wamenuna, ya kwetu mbele yao yamebuma,
Jeni.
Zawadi yako tafadhali. DJ malizia, malizia, malizia. Mama Jeni karibu.
Tunachopata kiwe kidogo, kikubwa ni matendo, hata kama kidogo, kikubwa ni matendo, ila mimi naye tupo, bado tupo, nasema mimi naye tupo, bado tupo, na bado niko naye tupo, bado tupo, bora bado niko naye, mpaka sasa nadunda naye, ndo yule wanainina baadaye, walisema sitadumu naye, ona vichwa chini wamenu.
Asanteni, asanteni sana. Naomba nialike kamati ya wote mlipo, karibuni kwa ajili ya zawadi. DJ leta kamati, kamati popote mlipo. DJ twende. Wana kamati,
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote,
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo umebaki katikati.
Bibi Santos,
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani. Unipati kwa sare, wa kulia nawe msibani, wa kukosa pombe sare, ama yule wa nje ndani. Rafiki yangu pesa, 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 rafiki yangu.
Ricardo Momo, Don Fumwe, la présidente Mama Samia, Isis Mopao, Daboroki, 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 le président Fatshi Béton, Daboroki, Dasibito, Dasibide,
asanteni kamati. DJ kamata, labda kama mnanyongeza zawadi.
Mozina, Osebenza Mama Lia Bangondolia, Lia Bangondolia, Mama Lia Bangondolia, Lia Bangondolia.
Asante, asante DJ, asante DJ. Dada Elena, popote ulipo, uliniambia na zawadi iko kwenye simu, naomba nikusogeze
Aftari,
hapo. Umecheza, anakuja.
Cisco Mitenge, Kaya Kaya Musha, Wafela, Diego Olomide,
Wewe DJ, DJ, wakati unaendelea tunamsubiri mzee nani hapo, kamati ya chakula, siinuke kwenda kwenye foleni. Hatuhitaji foleni, chakula kipo cha kutosha. MC Nono, popote ulipo, sogea kwenye buffet. Sogea kwenye buffet. Sogea kwenye buffet. Tunaendelea, DJ endelea. Meza moja moja. Kama mnaanzia huko nyuma ni kwa utaratibu wa kamati. Tafadhali kamati, naomba mtatusaidia. Mzee Ninja utatuambia mwenyekiti tunaanzia wapi. Mtatuongoza watu wasisimame foleni. Mzee Alkwini utatusaidia watu wasisimame foleni. Tunaenda polepole mara baada ya maharusi. Ehe, maharusi naomba mjiandae kwenda kwenye chakula sasa.
Chaguo lako huyo, chaguo lako,
Wa mzee Kaniki na wa mama Kaniki, naomba twende kwenye chakula, lakini bebeni na kadi zenu. Karibuni, twende.
Kuna chili, kuna maji, kuna chumvi, kuna stiki.
DJ, wakati naendelea, naomba usisahau kadi yako utakaponyanyuliwa kwenda kwenye chakula. Mama Nadi, naomba tuende. DJ, twende.
Nakuja. Hapo nakuja. Nakuja.
Kwa gongo ama kwa panga shoka, penzi limetupa mbali, ani mwalongo moyo umepashuka, nimesulubu dhoari tete najionea kwenye ulingo wa mapenzi nakimbia zote kwa zote, penzi ni sana na imani nikijua nikijua ninapendwa nikavimba kichwa naweka kando makando kando, ikinichosha nige misulo, safari nimemaliza mwendo.
Mama.
Nimefanya survey, jiji lako liko salama, umenitoa hofu mashaka. Yes! Moyo upo Bombay, mwili upo Dar es Salaam, hisia zimevuka mipaka. Olala, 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 olala.
Kuna signs za kuita kichwani, kitafanya mavazi mwenye nachotaka nianze ni kusema hapo nafanya nijione.
Chochote. Kama alivyosema MC, napenda kuwashukuru sana wadau wetu kama nilivyowashukuru kuanzia mwanzo. Nashukuru kwa ushirikiano mlioonyesha na mpaka hatua tuliofikia. Rafiki yangu, mengi nilisema, wasirudi kusema. Ni maamuzi ambayo ulikuwa unayo mwenyewe, umeshaamua kufunga pingu ya maisha. Ingekuwa gari ningesema leo ndio kadi ya gari umeipata. Kwa maana ya kwamba huyo ni mkeo na mkeo wewe ndio mumeo. Hapo hamkataani. Pingu mlizozifunga leo ni makubaliano yenu pamoja kwamba tuwe pamoja na mwili mmoja. Tumechelewa lakini hatukuchelewa. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kupitisha ndoa yenu. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa na amani na uvumilivu wa kuvumiliana. Hakuna ndoa ambayo inakuwa na nafasi ya kuwa na mazuri mpaka mwisho.
Hilo ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mvumiliane, mupendane, mmeamua wenyewe. Sina washukuru sana. MC, sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru wadau na Mheshimiwa Kaniki kwa kuamua kufunga ndoa. Asante sana.
Kabla hujaondoka, wanakamati tunakutana lini kwa ajili ya kufanya tathmini ya kamati?
Wanakamati, kwa ajili ya kufanya tathmini ya kamati, tunakutana kesho saa 10 hapa Sakina, Sakina Mkunguni. Kesho saa 10 tunakutana hapa wanakamati wote kwa ajili ya tathmini ya sherehe yetu. Asante sana.
Mbona unaondoka haraka mzee? Mbona leo una haraka? Huu mziki tukihitaji utapatikana kwa namba gani? Hebu tuambie basi mzee.
Huu muziki mkiuhitaji utapatikana kwa namba ya 0787 19 26 84. Namba itakayofuata DJ nafikiri na ataeleza namba yake. Huwa na waruhusu vijana kumaliza masuala ya muziki bila kupitia mimi.
Asante sana Niga Sound, naomba nikuruhusu uende, lakini pia mwandaji wa keki, naomba nikuruhusu sasa. Mwandaji wa keki popote alipo, tafadhali sana, naomba usogee tujue tunakupata wapi. Mwandaji wa keki, mwandaji wa keki, tafadhali karibu, karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Mrs. Aruza, napatikana hapa Mnazi Mmoja kwa huduma za keki za aina yoyote ile, iwe birthday, graduation, sherehe kama hizi zinapatikana kwangu, mahafali. Namba yangu ya simu ni 0718227110.
Tutamtafuta Aluza tu bwana. Hiyo namba ya simu hiyo, kuna wengine wala wajui kama umetoka kwa matumizi ya kibiashara. Unaweza kukuta saa 7 usiku amekubipu. Naomba pia Blaza, mpaka uko tayari? Katulie bwana, mimi naendelea kuita mmoja mmoja, kaka sijakuita bado. Naomba nimuite mpambaji sasa wa ukumbi. Tafadhali popote ulipo mpambaji wa ukumbi, naomba nikualike, sogea. Karibu sana. Hey, mpambaji wa ukumbi. Asante, karibu sana.
Habari za jioni jamani. Kwa majina naitwa Peter Andrew Tabu, mkazi wa Lindi, ni mpambaji. Kwa huduma yangu napatikana hapa Mnazi Mmoja kwa sasa. Ukimtafuta Mama Sakina au Mwalimu Fikiri kwa namba yangu ya simu 0699 28 28 73. Asanteni.
Asante sana. Naomba pia nitambue uwepo wa Jamal Simba Still Picture, tafadhali popote ulipo, naomba nikualike hapa mbele. Jamal Simba, mpigaji wa picha zile still. Asante, naona ametoka. Naomba MC Nono, ni MC pia, lakini pia ni catering nzuri sana. Naomba nikualike MC Nono, dada yake na DJ Mangapi. Njoo hapa na dada yake Bahati, mtoto wa mwalimu mwenzangu. Twende. Asante. Asante. Naomba nikualike MC mwenzangu, lakini toto la ukweli ni mwanangu, toto wa mzee Lukanga, Noela wa ukweli ukweli, Mrs. fulani, lakini anasoma saa hizi. Aha, naomba nikualike hapa uweze kusalimia watu wa Mnazi Mmoja na wajue kama MC Nono huko hapa. Karibu.
Asante. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe hoye, sherehe hai. Kama hayo mama, sijasikia makofi na vigelegele. Asante, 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 asante. Kwa majina naitwa MC Nono, napatikana Lindi.
Ni MC kama alivyosema kaka yangu, kaka Fikiri, lakini pia ni mtoaji wa huduma ya chakula na mziki pale Lindi. Kwa hiyo naomba niwakaribishe kwa ajili ya kupata huduma na vitu vingine. Namba zangu ni 0659 28 31 51. Nina imani wengi mnakula na muweze kushika hiyo namba. Kama mtanihitaji basi mtamwona Mheshimiwa Diwani Mr. Niga au wanakamati au kaka yangu Fikiri, basi atawafikisha kwangu. Nina imani watu wote mmekula, na kama tumewakosea basi naomba mtuwie radhi, sisi ni binadamu sio malaika. Hopefully siku nyingine mkituita tutafanya vizuri zaidi ya leo. Asanteni sana na karibuni Lindi.
Na ndio maana ninakupenda kweli kweli, lugha uliyosema ni nzuri kweli kweli. Kama unaona kuna toto lolote ambalo limejitokeza kwa mtoto huyu, binti huyu, ni mtoto wetu, twende tushirikiane naye. Namfahamu vizuri Noela MC Nono, mtoto wa Mwalimu Lukanga. Asante sana. Naomba nikualike sasa kakaangu, mwalimu mwenzangu, mzee wa video, Bahati, sijakuita wewe, naona unakuja. Asante, karibu Mwalimu LOYO.
Asante sana ndugu MC. Ndugu waalikwa wote, ni kwamba mimi ni mtoa huduma wa video kama ambavyo mnaona hapa, ni kwamba kamera yetu inatoa mfumo wa video ambao ni wa 4K. 4K ni mfumo ambao ni wa kisasa kabisa, ambao ndio upo unaotumika sasa hivi hapa duniani, ambao ni wa kisasa kabisa, ambao picha inakuwa ni iko angavu angavu. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia ni kwamba sisi video zetu ambazo tunazitoa hizi zinakuwa ni zinadumu, yaani maana yake zinaishi, kwa maana kwamba video kama hii mimi nikishaifanya hapa, tukishamaliza nikamkabidhi mwenyewe ndugu Kaniki hapa, basi kinachofuatia ni kwamba hii video sherehe nzima nairusha kwenye channel YouTube yangu ambayo inayo inaitwa LOYO Masherehe. Sasa video kishapelekwa pale kwenye LOYO Masherehe, kwenye huo mtandao wa kijamii wa YouTube, maana yake ni kwamba hiyo video inakuwa haipotei. Hata kama ikitokea kwamba kakaangu Kaniki hapa akiwa amepoteza flash yake ambayo anayo mimi nimkabidhi pale, basi anakuwa na option ya kuweza kuipata ile video tena kutokea kwenye YouTube, kwa maana kwamba anaidownload upya tena akawa nayo akaitumia, kiasi kwamba hata wajukuu na vizazi vingine vyovyote vile vinao uwezo wa kuiona hiyo video, naona. Kwa hiyo inakuwa ni historia. Hiyo ni faida ambayo kwa kweli inapatikana. Lakini pia channel hii ambayo mimi nayo nimeitengeneza pale YouTube ni kwamba kama inaweza kuwafundisha watu mbalimbali ambao wanatarajia kuwa na sherehe kesho na kesho kutwa. Unaweza ukatembelea channel ukaangalia kwamba je, wenzako waliandaa vipi sherehe, waliweka vikombozo gani? Kwa hiyo wewe unaweza ukajifunza pia kwamba sherehe yangu mimi ili iwe nzuri basi inaweza ikawa vile. Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni sana. Namba za simu 0786 60 24 72. Hiyo ni Airtel. Lakini pia upande wa Tigo ni 0715 60 24 72. Kwa hiyo karibuni sana. Asante ndugu MC.
Asante DJ. Aliyewapamba bibi harusi na mpambe wake, kama yuko hapa karibu, naomba usogee mpambaji wa maharusi, popote ulipo mpambaji wa maharusi. Asante, asante DJ. Naomba pia nishukuru uwepo wa mwenye ukumbi wetu, nazungumzia dada Sakina Pabu. Tafadhali naomba usogee hapa mbele, hata watu wakuone tu, angalau kukuona tu, kuna wengine hawakufahamu. Dada Sakina, naomba usogee. DJ twende. Hey! Haha. Asante, asante dada Sakina. Na huyu ambaye alikuwa anaendelea kukamatia maiki ni Doctor of Ceremony, wengine hupenda kumuita Mwalimu Fikiri, Teacher Fikiri anapatikana hapa Mnazi Mmoja. Kikazi nafundisha shule ya msingi inaitwa Mawasiliano, iko hapa hapa Mnazi Mmoja. Kwa karibuni sana kwa wakati wote. Namba zangu za simu naamini wengi wanazo, kihitaji tu muda wote hadi Mama Eliza anakupa. Asante. Baada ya kusema maneno hayo, DJ wangu, naomba nimshushe Mzee Kaniki pamoja na familia yake. Ninazungumzia wasimamizi, msogee hapa kwa dakika moja, mcheze kidogo, alafu mkaendelee kukaa nje, mkanywe kule nje vinywaji vyenu. DJ, sogeza Mzee Kaniki pamoja na wasimamizi wake. Karibu, karibu, karibu. Wamakonde mpo? Karibuni tucheze nao kidogo. Karibuni tucheze nao kidogo, wanatufungulia namna hiyo. Karibu tucheze. Hey, hey. Cheza kidogo. Wawili wawili. Sogea baba na mama hapo kidogo. Ehe, geukianeni. Ehe. Tujapatane, tupendanile, vinu vya kwalala. Cheza. Twende. Sogea tucheze. Aha, Chitupa. Twende. Aha.
Kulobana kwio nikusungana mundu akabanwele wakonda jalile aposhilele nekutima kupona wawa wambone kwa untenda wako
Awo. Aha.
nakutandela vitendo vya kwalala sana sana.
Cheza. Aha. Aha. Mama Eliza twende. Aha.
Vanembava ukavavanikanga vanakupa zawadi ya mbone ya nkanda ya Shimbunga, Bonge wa kumakomia, Amimu wa kumosimbwa, Tedi wa kunangade, kuna Mbili wa kumwambula na Majeu wa kumwatidi, Babu Isa wa kupalma ni Mbombo wa Papemba.
Hey.
Tabana kukuwanga kulanda tabia yenu kunibaliba makosa kweka lweko lwakwalala.
Mama Simo cheza na baba kidogo. Cheza na baba. Nani?
Mumi kwa shele kola papa nwele eti hana mekuntanana pakadela takushumantela umwimana pakashakule shingina kwela mene kunambalela kanjili tukolepela abalole bailikola banji bahumedela banji balitalela inguna shuma nangu batanga na tenda nangu nalambe pang'ande pangu namwete na chakula nangu kauka kunjini eti kunailila amana shindikala wote tukwida tumbendila tukwida na mpunga tukwida na mpunga amana jukula shinu tukwida na kila shinu kanji munu aji pavenwela pashitanana nele batenda dika yambe kuvilingana ikola lya ntundudi ashikubanyamani.
Asanteni. Yes. Naomba niwaruhusu maharusi ili waweze kwenda kupumzika, alafu baada hapo tutaendelea. Tafadhali DJ wangu nipigie wimbo waweze kutoka. Mzee Kaniki.